Hiki kipindi Peupe ambacho ukujia kipindi kama hiki saa majira yakiwa ni Afrika Mashariki, ikiwa takriban dakika 18 ndio zinakatika baada ya saa 11 jioni. Kumbuka msikilizaji ama mtazamaji, tutakuwa pamoja mpaka mwendo wa saa 1 katika kipindi hiki Peupe. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia.
Ahlan wa sahlan, na mimi jina langu ni Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Kama kawaida, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena. Nashukuru wakuu wa idhaa kwa kutupa fursa kama hii. Hali kadhalika nawashukuru nyinyi kama ilivyo kawaida, na nasema kila siku, najua ni watu wenye shughuli nyingi, lakini huwa mwajua kwa dharura, hamupendi kukosa kipindi cha Peupe. Kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na ndugu zangu tunaojumuika pamoja kukuletea kipindi hichi, kwa moyo mkunjufu, nyenyekevu, heshima na taadhima, nasema karibuni. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Wa alaikum salam. Asante sana Star, na karibu sana katika kipindi. Basi mtazamaji, matumaini yetu ya kwamba utakuwa nasi kama kawaida, ama kumbuka we are streaming live katika ukurasa wetu wa Facebook. Pale uko na fursa, nafasi ya kuweza kutueleza tu ya kwamba uko maeneo gani katika taifa letu la Kenya, labda ikiwa uko ughaibuni, na bila shaka kuweza kutundika swali lolote ambalo litakuwa na mafungamano na yale ambayo tutakuwa tunayazungumzia hapa. Ukilike bila shaka vile vile kipindi kama hiki ukurasa wetu, tutaweza kukutambua na bila shaka kuweza kupaaza jina lako moja kwa moja hewani. Basi ikiwa ni mara ya kwanza kwako wewe kuweza kujiunga na kipindi kama hiki, kumbuka ni kipindi ambacho ni kama majuma tuseme mawili hivi yaliyopita tumekuwa na kipindi kama hiki, na tuliona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuwa na kipindi kama hiki, maana kwamba kama jina linavyoashiria mtazamaji, ni kwamba hapo huwa tunaweka mambo peupe. Kwa hivyo ikiwa umepitwa na vipindi vilivyotangulia katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa TV Online Kenya, utaweza kuona namna gani ambavyo tangu tuanze kipindi kama hiki tumekuwa tukitiririka bila shaka na Star inapokuja katika mada mbali mbali. Ama ikiwa umekuwa unafuatilizia hivi majuzi, nataka kuamini kwamba umekuwa tukiona ama ukiona kwamba tunakokoteza zaidi masala ya ufisadi, ama ni juzi tu tukizungumzia masala ya Goldenberg, jana tukaweza kugusia masala ya Anglo Leasing, na zaidi nafikiri ya kwamba katika nukta kama hiyo, katika ile hali ya kuweza kukumbushana, na nafikiri kwamba jana tukimaliza kipindi hapa Star tulitaja bado tutazidi kuzungumzia Anglo Leasing katika kipindi kama hiki cha leo, lakini kwa muktasari tu, kwa faida ule ambaye ni mtazamaji ambaye kipindi kama hiki mara yake ya kwanza na huenda labda alipitwa, tafadhali, labda jana tuligusia vitagaa gani inapokuja katika sakata kama hii ya Anglo Leasing?
Kwa hakika tuligusa mambo muhimu ambapo niliweza sana kusisitizia kuelewa baadhi ya wageni, Anura Pereira na Marlene Catering. Mara nyingi tunapotajiwa sakata kama hizi huwa hawa watu wengine hawatajwi kwa sababu yule anayeitoa hii sakata huwa amelenga watu kwa malengo ya kisiasa, kuwaharibia majina au pengine wale walioko kwenye hatamu za mamlaka ya serikali. Kwa hivyo hasemi majina ya watu ambao ukiisoma kwa makini na ukiitathmini utagundua kwamba watezaji wakuu hata si wale walioko kwenye serikali, bali ni hawa watu wengine. Tumejaribu kuangalia kwenye Goldenberg namna gani Pattni alitajwa.
Ndio.
Hapa kumetajwa familia au jamii ya Kamani, Chamanlal Kamani, ambao tena wanakuja kama ndio waliokuwa shina la huu mchezo wa Anglo Leasing, kwa sababu waliweza kuunganisha baadhi ya wageni na watu waliokuwa serikalini na wakaweza kucheza mchezo huu. Lakini Anglo Leasing tofauti yake ni kwamba kulikuwa na tume ambayo pia hatujaitaja,
Naam.
wakiita PSC, Parliamentary Accounts Committee. Hii tutakuja zungumza baadaye Mwanzia, kwa sababu mimi inanifurahisha sana tutakapotaja majina ya wahusika kwenye ile kamati, alafu tutaulizana maswala ili Tuiendeleze au tuichembelecho yetu ikokoteze hii mada, tuangalie itakwenda vipi.
Naam. Naam.
Lakini mtu ambaye alikuwa ndio mwenye ufunguo, maoni yangu, ya Anglo Leasing ni mtu ambaye hakutajika mpaka juzi juzi baada ya serikali ya Amerika nafikiri kujaribu tena kushambuana na serikali ya Kenya. Amos Wako akajibu kwamba tupeni huyo Marilyn Kettering. Huyu mimi nasema ndiye ufunguo wa machezo yote, kwa sababu alikuwa ni mshauri wa mashirika na idara za serikali. Sasa alikuwa aweza kucheza vizuri. Kwa mfano, mimi niko na shauri idara fulani ya serikali au wizara ya serikali, lakini serikali haijui kama mimi pia ni mshauri wa ile kampuni ambayo nataka ipawa kandarasi ya kufanya kitu fulani serikalini.
Ndio.
Mbali na vyeo vingine nilivyo navyo nchi nyingine tofauti, lakini ni mtu wa aina gani ambapo serikali mpaka ilimwamini na ikamweka kwenye wizara ya fedha, serikali ya wakati huo, Ministry of Finance, alikuwa yeye ni katika washauri pia.
Alikuwa Bwana Mwiraria.
Huyo Marilyn Kettering.
Alright, akiwa kama mshauri kama vile ulivyoelezea jana. Alright. Na akiwa na vyeo tena mbalimbali kama ulivyosema.
Brethren Church, Southern Sudan, Peace Corps, kote huku yeye yuko. Na baadhi ya mashirika na kampuni zilizopewa zile kandarasi, yeye pia ni mshauri wao. Ndio nikakwambia huyu ndiye ufunguo wa Anglo Leasing. Lakini kama nilivyosema katika kipindi kimoja kilichopita, kwa katika kile nikiangalia naona damu ya Kihindi kwenye mchezo. Kuna wakati fulani gazeti la Standard liliandika ripoti moja muhimu sana ya kuhusu Marilyn Kettering. Ilikuwa ni timu haswa kama ya utafiti na uchunguzi. Wakamweleza kwa kina huyu bwana ni nani. Lakini ningependa sana tukiwa tutarudi kumzungumza, basi anayetuangalia na kutusikiza yawe na fursa ya kuweza kuona sisi twasoma nini, aone zile kurasa ambazo twazisoma.
Ziko pale.
Lakini kwa mukhtasar tu, Anglo Leasing, mbali na kuwa tuliweza kutambua kwamba haikuanza wakati wa Kibaki, ingawa alilaumiwa sana Kibaki, lakini ilikuwa ni kama kumlipa Kibaki kwa kuwa wewe wajitia watakaangazia Goldenberg, ngoja si tukupake tope kwa hili. Na hapa ndipo ambapo Wakenya, mimi binafsi bado nazuia jamani. Maoni yangu ni kwamba hapa ndipo ambapo mimi Wakenya wanitisha sana, kwa sababu ni wepesi sana wa kusahau. Na ndio naona leo tuwarudi kuyaeleza haya mambo, ili sasa yoyote alikuwa na fikra tofauti, iwe la si kwa habari ulizoziona zinaandikwa magazetini, au kama vile sisi tungetukua ile Githongo Dossier tukaisoma tu, lakini haioni. Furaha kubwa ni kwamba waweza kuona kwamba la, hasomi kitu cha kutunga yeye, hichi hapa chapita kwenye skrini yangu na kiona.
Labda ulikuwa wakati mwafaka, maanake nitaka kuamini ilikuwa ni serikali ya NAK ikiingia mamlakani, kukiwa na ule mshawasha mzima wa Kibaki tosha. Labda kwa kiwango fulani huenda lile shinikizo na ripoti kama hizi za Anglo Leasing, Goldenberg wakati ule labda kufichuliwa, kuanza kuwekewa majopo kazi, kuchunguza, kuhojiwa watu kama kina Kamlesh Pattni, ilikuwa ni kwa kiwango fulani ilionekana ni kama kwamba Wakenya walikuwa wamechoka na ufisadi ambao ulionekana labda kukithiri katika utawala wa Moi na yale manyanyaso kama vile unavyotaja kuhusiana na masala ya Nyayo Chambers. Unapotaja mambo kama hayo, bila shaka kina Orengo na kina Raila wanaelewa zaidi. Huenda labda kufufuliwa kwa sakata kama hizi ndani ya hatamu ya Rais Mwai Kibaki ilikuwa kwa kiwango fulani, mimi naona kwamba ilikuwa ni kama we are getting back to you Moi, kwa sababu umetunyanyasa kwa muda mrefu. Sasa Wakenya wakawa wanaamini zaidi ya kwamba manake hii serikali ya NARC iliingia ikijiuza na sera kwamba tutapiga vita ufisadi kikamilifu. Sasa huenda ilikuwa ni njia mojawapo ya kutaka kupambana na Moi ama like pushing Moi against the corner. Nafikiria kwamba huo ndio ulikuwa mshawasha ama kulikuwa na ari kweli ya kuweza kupiga vita ufisadi.
Twarudi kwenye second liberation. When was the first one? Kumbuka huo msemo,
Umeuliza mara nyingi hapa.
watakapambana na Moi yakipangwa haya, kwa vile sasa tushatoa tarehe kwamba lo, wakati huu ilikuwa Moi bado yuko mamlakani.
Ndio.
Suala ni kuwa wewe unayepiga kelele wakati huu ulikuwa humo kwenye hawa waliokata shauri hivi.
Ndio nafikiri kwamba tutarudi pale katika ile nukta ambayo umetaja ya Parliamentary Accounts Committee. Unapata kwamba nyani ni wale wale, kwamba mwatuletea sakata kama hii tuichunguze, lakini utapata kwa njia moja wanaokaa katika kamati kama ile ambayo ni ya bunge, ambayo atakana ifanye uadilifu na iwe very independent, unapata wanaokaa pale ndio wale.
Ndio nikakwambia hivi punde kabla hatujafikia hapa tulipofika kwamba itafurahisha sana wakati tukisoma majina ya waliokuwa kwenye kamati na walipoleta ripoti yao, nani alisimama mwasema kidete kuipinga ile ripoti kwamba la, wasichukuliwe hatua.
Naam.
Hapo tutakapotaja majina utafurahi sana Mwanzia, kwa sababu utaona ala, sasa alafu huwa sasa hivi hivi sasa tukizungumza bado hawa ndio watu ambao wasema kwa nguvu zaidi. Sasa hawa wajaribu kutueleza nini? Nukta moja hii. Nukta ya pili Mwanzia,
Naam.
nchini Kenya pana tabia moja ambayo naona kama yenda ikirudi, yani haiondoki, ya wanasiasa pamoja na wanaharakati na mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na mashirika ya kitaifa na mabalozi wao pia washashikwa kama na kuna waita virusi, mimi nasema sumu ya kuambukiza,
Ulinionyesha maana hiyo mahali fulani.
wanaelewa?
Sana.
Kwa wapenda kuwaambia Wakenya mambo ambayo Mkenya apenda kusikia. Na hapa napenda sana unaniangalia unielewe nasema nini, nitarudia. Wanasiasa, wanaharakati hawa, mashirika yasiyo ya kiserikali, mabalozi hawa, waandishi wa habari, wengi huwa wanapenda kusema maneno mwapenda kusikia, si maneno mpaswayo kusikia. Mimi najua wewe nikimtukana Mwanzia wewe utafurahi sana, kwa hivyo mi naja namtukana Mwanzia ili ufurahi, lakini sikwambii kwamba hata kama naonsikia namtukana mimi Mwanzia ni rafiki yangu, tukimaliza kipindi tutakwenda pamoja, hii sikwambii. Kwa hivyo nasema namfanya lile jambo ambalo la kufurahisha wewe, lakini silo jambo nipaswalo kufanya mimi. Mimi najua kwamba Mwanzia siye muhusika wa hili jambo, lakini madamu wewe utafurahi, mimi nikimtukana huyu, mimi nitamtukana huyu. Lakini mimi najua kwamba muhusika mkuu ni Mwalimu Mwaguzo, simtaji. Mimi najua kwamba muhusika mkuu Mwalimu Mwaguzo si peke yake, yuko na Bracken, wamefanya pamoja. Lakini wale siwataji, mimi nitakutaja wewe Mwanzia, nitakushambulia ili mwangaliaji na msikilizaji wangu afurahi. Sasa hivi ndivyo wanavyotufanya wanasiasa wa kitaifa na wa eneo letu hili, wapenda sana kuzungumza maneno ambayo tufurahisha. Nimetoa na mfano pia jana, nikakwambia kwamba kuna mbunge ambaye tulipata habari ambazo ziko mitandaoni, kuna mtu amepawa hekta 811, sawa, sehemu ya Takaungu. Mbunge amesema kwa sababu ni eneo yeye ajua mimi naliwakilisha, na hili mtakuwa mwafanya kitu kinyume Na wenyeji wa hapa, ambapo ni haki yake.
Ndio.
Lakini kitu sipendi ni kwamba watufanya sisi sote wajinga, kwa sababu sisi twajua kwamba huyu ni hekta 811. Kuna kuja mtu ambaye atatumia ekari 10,254 hukusema. Sasa huyu wa hekta 811 hata ukizifanya times 2
Hazifiki.
na huyu wa eka 10,000 ilikuwa wewe useme wakati wa yupi? Au hili wewe hulijui la eka 10,000? Juu ya kuwa Stambuli na Mwanzia walitaja kila mara, wewe hajakufikia habari hizi. Si wewe, si gavana wa eneo hilo, si wabunge wenzio, si maseneta wa eneo hilo, wote hawajui kwamba kuna eka 10,000 huku kwa ajili ya investment park. Na hapa kwenye 10,000 pia palikuwa na watu ambao wewe pia wawakilisha.
Sasa ni yale masala ya kuuma na kuvuvia.
Ni masala yale nakwambia baina ya petroli, titanium. Wewe waona uniambie mimi kuhusu mnazi na korosho,
Amba mimi najua kwamba hapa kwa ajili ya jambo fulani ambalo litahitajika wenyeji walijue, lakini kwa kile kidogo ndio nasema mimi najua huku nitakula sana, lakini hili dogo hapa ndio nataka kulifichua.
kwa sababu hao wapenda hivyo. Nikiwaambia oe mnazi utakuwa bure, hawa kila siku mimi nitakuwa nikipigiwa ngoma. Lakini na wewe raia, wewe hujui kwamba huyu apenda wewe Mangweni tu mkawe wapiga mboko, kumbe huku kunjambo ambalo lao wakwambia mkaanza kuliendea mbio ili jambo. Na waambia tena, aliyeko tumboni mtoto aweza ikewa dola 1,500 ili akitoka baada ya miezi 9 yuko vizuri, hana haja ya wewe baba uende mbio. Na nimetoa mifano nikiwa na mwenzangu Jonathan Mwanzia, titanium, na nimekusomea wenyewe, si mimi. Wao wenyewe wasema kwa vitu hivi vyatengezewa jet engine, vyatengezewa mambo tiles, vyatengezewa miwani, vyatengezewa simu na kompyuta. Sasa kwa nini kusifunguliwe viwanja hapa? Na nauliza hivi, sio ati sijui kwa nini mfanywa wajinga na serikali za Europa na Amerika kwa wamewawekea vikwazo kwa hata ukiwa na mali ghafi hufai kufungua kiwanja, ni utuuzie sisi, sisi tutafanya. Sasa ile ukinisikia nataja Great Reset, watakuja huku kwa sababu wataka cheap labor, export processing zone, utatengeza jeans ambazo zitauzwa, nakupa ni mfano, dola 60 nje jeans moja. Wewe kwa mwezi waweza tengeza jeans 30 kila siku jeans moja, sawa? Jeans 30 times 60 ni 1,800 dola, sawa? Wewe wapataje shilingi 15,000 mshahara kwa mwezi?
Ajabu. Ndio pale nafikiria kwamba sijui ni kwa vile hatujawezeshwa kifedha, maanake kuna kule kuwezeshwa.
Taratibu taratibu taratibu, Mwanzia, si kifedha utakupa, nitakupa mimi urudi, si kifedha, hamujawezeshwa hapa.
Nataka kulenga mahali nukta Kifikra.
Hapo ndio panapofungwa.
Kwa sababu gani ilikuwa na japo ni katika hii nukta ambayo umetaja kwamba yule ashajua mimi hapa nina jipande la ardhi, lakini mzungu yeye atakwambia sasa, sikiza, si kwamba yeye ataka jipande la ardhi ati ajenge Al Shifaa pale, ashajua kwamba yeye pale pia kuna madini. Sasa ndio pale kama mimi ningekuwa na uwezo kwamba niko na kipande cha ardhi naweza kujenga Al Shifaa na pia nikachimbua yale madini, ni vipi? Maanake by the end of the day utapata kwamba ikiwa nahitaji fedha ni hao wazungu ndio nitawaendea. Sasa ndio nasema pale huenda labda tujawezeshwa mbali na kifikra kwamba hela hatuna, ndio tumekuwa basi wanyonge.
Bila hapo juu kutengezwa, mfuko hautengezeki. Na katika vikwazo vikubwa, ukitaka kumtawala mtu mfunge fikra, awe hawezi kwenda mahali ambapo wewe waweza kufika, utamtawala siku zote huyo. Ndio hapo nakwambia mzuililie korosho huyu na tembo la mnazi na biksa.
Haya mambo mengine tutazungumza mimi na wewe, usiwashtue hapa. Kuna msemo mtaani mimi nautumia kwenye redio. Kuna msemo ambao, oe, don't let the fala ng'amu. Usimwache fala akashtuka.
Manake utalala wewe.
Ndio nimekuambia very good mwanzia kupiga kelele kuhusu Bragen kupawa hekta 811 ni makosa. Lakini ghafla pankuja mtu yuwanishtua kwa, lakini kuna jamaa mpawa 10,000 wewe kusema. Sasa nikuchukulie vipi? Very good, wewe uniambia kuhusu mnazi, sote tupenda kwenda Mangwe. Kwa hivyo ukiniambia mnazi utakuwa bure, utautia kwenye chupa, utauza Ulaya, ni fikra nzuri. Lakini uko jamaa nkuja anambia bana, hapo kuna titanium. Na titanium leo mpaka jet engine zingekuwa zatengezwa huko. Simu hizi zingekuwa fungu peni, mapadi haya shilingi 20 au 2000 wapata kama hii. Sawa?
Sawa.
Kwa nini huyu achukue mchanga ende nao kwao alafu zirudi ziwe kuzinunua leo itabidi tukue loni? Na vitu kumbe material yake yatoka hapa hapa kwangu. Alafu haiko Kwale tu, iko Vipingo, iko Kilifi, iko na Mambrui. Wamesema wao wenyewe, sisemi mimi. Umeelewa? Sasa na haya ya Anglo Leasing ni mambo ambayo yalipangwa, na yalipopangwa nyote mlikuwamo. Mlikuwa KANU, na jana tushaonesha kwamba hii ilikuwa wakati wa KANU. Hii mambo kama manne haya yanatezwa wakati wa KANU. Na wakati wa KANU, according to minutes za kufanya Anglo Leasing, yaonesha mlizungumza kama kamati ya wizara tofauti na mkapitisha kwamba ili jambo liendelee, kama vile ambavyo kamati ilikata shauri Golden Bag iendelee.
Na kurasa nusu.
Yeah.
Mambo mengine ni vichekesho wallahi. Yasikitisha lakini.
Sasa niambie, sisi tushagundua ni nusu ya ukurasa, sawa? Sasa nikija nikikutajia majina ya kamati, wewe utakubali kwamba lo, wote yani wanchezewa namna hii? Umeelewa?
Sana.
Kwa hivyo ni mambo yasikitisha, lakini kwa sababu gani? Mkenya mwenyewe amfungua fikra, haoni, yangoja gazeti limwambie. Gazeti litapiga headline nzuri, alafu litatumia vifungu vya maneno kama viwili, paragrafu mbili kuzungumza lile jambo kwa uzito. Alafu hizi paragrafu nyingine zote watarudi yale waliosema mwaka jana na wiki mbili zilizopita ulimsikia waziri fulani alisema hivi, atakueleza hiyo ndio story inkwisha. Kinyume na ukishika ripoti yenyewe kama hivi tufanyavyo sisi, ikawa yaweza kuja kwenye screen ukaiona ile ripoti. Unaelewa?
Sana.
Sasa kwa mfano mimi nikikwambia ndugu yangu Mwanzia kwamba kamati kwa mujibu wa gazeti la Daily Nation Ijumaa Machi mwezi wa 3 nafikiri ndio ilikuwa ni mwaka 2000 kama sikukosea na 16. Sawa.
Sawa. Iko katika streaming yetu hiyo?
Sijui fundi mitambo, mimi naona kama hayuko yeye mwenyewe.
Alright.
Haya, tulia sasa yeye mwenyewe mwangaliaji, baada ya muda mfupi kwa sababu ya streaming tutakuja kwenye hiyo.
Kuna Athmani Ali anasema asalamu alaikum, Mwanzia na Star anasema haya mnazi kuachwa bure ndio aloyafanya.
Alaikum salam.
Anasema kina Karisa Maitha aitwe Mgogo. Okay, wanaitana Mgogo wehu. Ndio paka leo.
Ndio na mimi nakuuliza tena Athman Ali. Sasa mimi nakuuliza si kwa sababu ya kejeli wala nini.
Naam, naam.
Je, ilikuwa huu mnazi utatufaidi vipi mbali na kutulewesha? Na kiuchumi, baina ya manufaa yake na madhara yake, wewe Athman Ali na wengine mnaonisikiza, umeona yapi yamezidi mengine kwa uzito?
Naam.
Ni madhara au ni manufaa? Lakini narudi kwenye Daily Nation
Sawa sawa.
Ijumaa Machi 31 mwaka 2006. Ili kukugusia tu kuhusu nani ambaye Alikuwa kwenye hiyo kamati. Nataka wewe unayetuangalia pia uione, ndio tuanze kusoma.
Nafikiri kwamba bado inajiburuta kidogo, itaingia katika streaming yetu. Nafikiri kwamba moja kwa moja bila shaka nafikiri kwa sasa unaitizama mtazamaji.
Hii ni kuhusu Anglo Leasing, alafu tutakwenda kwenye kamati. Man who holds key to Anglo Leasing. Hii ni Standard Team.
All right.
Alafu tutarudi kwenye ile ya Machi 2006 ya Daily Nation. Na nukuu jamani. Anti-graft police are keen to interview American citizen Dr. Marlene Kettering in connection with a string of scandals dating as far back as the 1980s. Anti-graft czars would also like to talk to Kettering in connection with the shilling 7 billion Anglo leasing scandal. Senior anti-corruption officials told the Standard Kettering was still being sought because he was of considerable interest to the investigation, but would not say whether he was suspected of being in the country. Kettering was a consultant for the Ministry of Finance through a company called Thunderbird and Associates Incorporated of Virginia. However, a lot of questions remain unanswered about the projects on which he worked, and there are fears that taxpayers lost millions of shillings in a lot of them. Kwa hivyo kumbuke, yuko na wizara ya fedha, lakini ana mikono mingi kama pweza kwenye mambo mengi ambayo yampoteza pesa za mlipaji kodi nyingi.
Naam.
Naomba fundi mitambo tuendelee, tupande juu sasa, kwa sababu chini hapa inasema kwa for example,
Ndio.
he was the consultant in the 2.7 billion Anglo Leasing Finance Company's passport scandal and the 4.2 billion forensic kit project. Naomba mwanzia uwe wanisaidia, hii ni kama natia kwenye kikapu chako, alafu sasa tutashambua haya maneno.
Nafikiri kwamba leo mbali na jana, maanake jana ulimfafanua tu tukajua catering ni nani, lakini leo habari tofauti kabisa hii.
In June, it was revealed that he was also the consultant in a scandalous multi-million computerization project at the Kenya Airports Authority. Kettering was the lead consultant in the project abruptly stopped by Kenya Airport Authority Managing Director George Muhoho mid last year because even after shillings 256 million had been paid out, all but one of the four phases were incomplete. Kettering was contracted by Kenya Airport Authority through Dynetech International, a company based in Liverpool, UK. Nyingine hii sasa. The new management felt it was pouring money into a bottomless pit. The project continued to guzzle a lot of money and it became unrealistic to pursue it, revealed a source at Kenya Airport Authority. Tukiteremka tena chini, tutakuja kuja kusoma mambo mazito sana.
Na kweli jamaa alikuwa na mianzi kama ya pweza.
Bado ngoja nateremka polepole leo. Alafu ndio tukija kwenye hiyo kamati sasa, alafu sasa tutaanza maswala mazito, mwasema maswala nyeti. Sasa hivi twende chini tena. Kettering has deep roots at the Ministry of Finance, where he was a consultant through Thunder and Associates Incorporated of Alexandria, Virginia. His address in the Kenya Airport Authority contractual agreement was shown as Dynetech International, Fullwood Park, Liverpool. The physical address on the records is LIT 5A UK. According to a source privy to the contract, Kettering's firm was working with Camson International, the company also linked to the passport scandal and the forensic laboratory project for the CID. Nyingine hiyo. In the recently uncovered passport scam, a senior officer of the president bureaucrat, Mr. JFA Agili, was the link person with Kettering. When the government engaged Anglo Leasing in a laboratory project, the immediate former PS in charge of provincial administration and national security, Mr. Zakayo Cheruiyot, signed the contract on behalf of the government. Nani? Zakayo?
Cheruiyot.
Hata wakati wa NARC mpaka wakati wa ODM ulikuwa ukimsikia vile alivyomkali
Sana.
Na naona machezo yake. Na je, wa upande huu au wa upande huu uliwasikia wakimwambia wewe wasema nini bwana?
Hakuna kitu.
Mrs. Lucia Katnolunk signed on behalf of Forensic Laboratory Limited, a consulting firm, while former Treasury PS Mwaghazi Mwachofi signed for the finance and Colin Flynn for Anglo Leasing. Sawa. Nataka tuende chini bwana fundi mitambo, tuende tena bado ya jesha hiyo. Shamaliza Mrs. Lucia. Kettering was Anglo Leasing's consultant in the deal. He at one time sought a meeting with the chief architect Philip Sika to review the preliminary design and drawings prepared for the building that would house the forensics laboratory and associated offices. He asks that authority be given for access and turnover of the site so their work could begin, starting with survey and soil testing. By a copy of this letter, we notify the Office of the President and request the assignment of government technical staff to the project so works can proceed in a timely manner, he said in a letter dated March 31st, 2003. Chini sasa yasema Kettering was reported to have left the country in June for the US to attend the annual conference of the Church of the Brethren, for which he is a development advisor. Nyingine tena. Kisha yaja statement kama ile tuliyosoma jana
Ndio.
mpaka pale waliposema the general board is aware that Dr. Kettering works as a consultant for other clients. Wakajieleza vipi Kenya attended the conference in July and was Kettering attended the conference in July and was feted, even as investigators were seeking ways to have him record a police statement. Sasa kipande hichi cha chini ndio ambacho mimi kinanifurahisha na naomba nitakwenda pole pole ili ndugu yangu Mwanzia, hata nyinyi mnaoniangalia kwenye TV zenu, tutafakari pamoja ili. There are fresh allegations that Kettering may have visited Kenya in October. Si leo, wakati huo. Claims which could not, however, be independently confirmed. The report said that the consultant spent some time this year at farmhouse near Athi River, about 30 kilometers from the city center. However, a check at the Jomo Kenyatta International Airport immigration desk shows no record of any Dr. Marlene Kettering traveling in or out of the country this year at all. The last entry of any Dr. Marlene Kettering entering Kenya was in December 2003 At the time he was listed as a missionary of the Brethren Church. His mission to Kenya was evangelization and charity work. Sources at the JKIA immigration desk said if it is true that the man you are referring to passed through this airport this year, then he must have used different names and forged papers. Mwisho wa nukuu yangu hapo. Naomba usaidizi tu wako wewe ndugu Mwanzia na watizamaji kina Thumana Ali na wenzio huko, kina Omar, kina Muhammad Hassan. Na sija rest my case, nataka kwenda kwenye Parliamentary Accounts Committee sasa. Tuangalie na wao ni nani hawa Parliamentary Accounts Committee.
Maana huyu jamaa alikuwa untouchable.
Sijui kama ndivyo wanavyomwita hivyo. Mimi najua sinema hiyo Untouchable. Kina Al Pacino na nani
Na ni sinema kweli.
huko Athi River. Sijakwambia ni flower farm ilinunuliwa kwa nani? Kina Kamani walinunua hiyo, na original ilikuwa ya kina Mugoya huko, ambapo mpaka kuna na si mimi, ni ripoti ambazo tutazionesha kwa kuna security, maanake wewe utafikiria kama umekuja mahali pana wakubwa wa serikali wakati huo yani.
Sasa tushajua, nafikiri kwamba mtazamaji, tushajua namna gani Kettering ali kwa kiwango fulani, nafikiri kote huko ulikokutaja na kulingana na nukuu ambayo umeitoa katika gazeti la, nafikiri ni gazeti The Standard, kote anaonekana labda okay.
The Standard ile
Sasa hivi sasa tunataka kugusia namna, manake kuna unasema kwamba he was grilled by
hakupatikana,
na anti-corruption officers.
hakupatikana yote hayo yanatokea, ndio pale mpaka akienda kwenye ile Church of Brethren, tunajua kama wachunguzwa sehemu gani, lakini sisi tulimwalika warsha huku. Kwa hivyo kama ile Mwatena amalize warsha alafu na ndio mpaka leo. Lakini sasa angalia ile mikono yake Southern Sudan, kanisani, Dintech, huku wapi kote huku yeye ni mshauri, lakini kinachoua kabisa mzizi, mshauri wa wizara ya fedha, alafu ni Pisco. Sijui fundi mitambo tuko tayari?
Nafikiri tuenda katika ripoti ya
Parliamentary Accounts Committee nataka ije kwenye screen ili hata mwanzo watu wapate kuiona, alafu ndio tuweze kuisoma.
Vizuri. Kuna wale ambao wanafuatilizia kipindi kina Alilali Abubakar, kina Ahmed Amadoz, asanteni sana, kina Francis Zubeir, Chris Kilei, asante sana, kijana Chavanga, Lukmandix, Omar, asante, Ali Kitengo, Muhammad Amin, kina Omar Muhammad, kina Abu Awad, Sudi Fumba, Yahya El Mukhtar, asante sana kwa kuweza kufuatilizia kipindi. Nafikiri kwamba hivi sasa tumeweza kupata picha kamili ya huyu bwana Kettering vile alivyokuwa hatari, maanake ya kwamba it's like he's the only consultant in the world.
Na mbali na hayo, unajua kitu ambacho chanivunja ni kuwa si upande wa serikali wala si upande wa upinzani kutoka wakati huo ambao wamemtaja huyu kwa yani upana hivi, ingawa magazeti humu nchini yalikuwa yakiandika kiasi hichi, lakini hakuna alopigia kelele mambo haya. Kwa ngoja huyu Kettering ni nani? Mbona yeye alikuwa na mikono mingi mpaka kwenye wizara? Yasemaje sasa kwenye screen? Hebu nisomee Mwanzia kwa sababu
Nafikiri ya kwamba hii sasa ni Anglo Leasing verdict, eh? Na what Uhuru's probe team dug up.
nani?
Uhuru's probe team, timu ya Uhuru mwenyewe. Sasa haya ndio walikubaliana Nafikiria kwamba katika streaming yangu moja kwa moja utanisaidia upande wako, manake unaweza.
Full report of the House inquiry into multi-billion shilling security contracts. Naomba urudie kwa hisani yako hapo, maanake sasa tuingia kiwanja kikubwa sasa Mwanzia,
So this is a full report of the House inquiry into multi-billion shilling security contracts.
na mimi naanza kunukuu sasa hapo hapo kwenye alama hiyo ya manjano.
Right? All right.
The special audit report by the Controller and Auditor General on the procurement of passport issuing equipment was prepared at the request of the Public Accounts Committee. It was then tabled, after which it was forwarded to the Public Accounts Committee for scrutiny.
Sawa. Mtazamaji elewe kwamba tutasoma kutoka wapi.
Hiyo tushamaliza hicho kipande sasa chaonekana kwenye skrini. Sasa tuenda chini.
Naam, nasema ni gazeti, where are we referring to?
Gazeti hili la Daily Nation, March tarehe 31 mwaka 2006.
Daily Nation.
Sasa tunakwenda chini sasa na nanukuu. After lengthy deliberations on the floor of the House, the recommendations that the then Minister for Finance, Mr. David Mwiraria, be held responsible for involving the government in such an expensive fraudulent project with a company whose directors were unknown was expunged from the report following a successful amendment motion by the then Minister for Water, Ms. Martha Karua. Kwa hivyo baada kamati inaongozwa na Uhuru Kenyatta kuleta ripoti yake bungeni, kulijadiliwa na Martha Karua akaleta motion ya kuwa no, hichi kipande cha kumtaja Mwiraria na kuwa awajibishwe kiondolewe. Kabla sijaendelea mbele, si unaona hicho sasa, nataka kwanza hapo hapo tuzuie, alafu nikuambie sasa, hawa wanaopiga kelele sasa hivi kuhusu corruption na wanaojaribu kutuzozania mambo ya BBI ni kina nani? Si hawa.
Ndio hao.
Sasa huwa narudi tena, sita na nusu darzeni makosa nini ni tofauti yake? Wacha tuendelee bado. In addition, the recommendation which stated that ministers should be held responsible for any fraudulent activities or embezzlement of funds in their ministries was also expunged. Pia ikaondolewa hiyo. The motion for the adoption of the committee report was consequently rejected on a vote by the House. Bunge lenye likakataa hiyo ripoti, wachaneni nayo. The committee deliberated at length over the way forward after the rejection of the report and resolved that further evidence should be taken to establish the real perpetrators of the procurement of passport issuing equipment project and other related projects, after which it would take a more comprehensive report. The Public Accounts Committee consists of the following members. Napenda niende na waangaliaji na ngoja kidogo streaming ituletee kipande hichi sasa, ili waone yale majina, sijamii nikaongeza au nikapunguza.
Nayaona na mimi hapa. Na mtazamaji, tunataka tuione sote moja baada ya jingine majina haya.
The Public Accounts Committee consists of the following members. One, Honorable Uhuru Kenyatta, EGH MP, ndiye chairman wa hiyo kamati. Honorable Joseph K. Lagat, MP. Honorable Norman MGK Nyaga, EGH MP. Honorable Billow Kerrow, MP. Honorable Fahim Twaha, MP. Honorable Zebedeo Opore, MP. Honorable Charles Keter, MP. Kisha sema Honorable Ekwee Ethuro, MP. Honorable Adelina Mwau, MP. Honorable Koigi Wamwere, MP, and Honorable Kembi Gitura, MP ceased to be members when they were appointed assistant ministers. Naomba mtazamaji uangalie vizuri hiyo screen, pengine ninaongeza jina hapo au napunguza. Sasa kabla sijaendelea hapa, suala langu la kijingajinga. Sasa ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta, ushaingia mamlakani, haya mambo ya Anglo Leasing zilirudi hizi pesa mpaka wamaliza muhula sasa? Au pengine niulize wewe au watizamaji, kwa mlisikia ngaa ikigusiwa kwenye bunge maswala, oh jamaa, zile Anglo Leasing vipi zile pesa zetu? Msikia mtu akikumbusha
Hakuna.
Goldenberg?
Ni wakati tu ambapo nafikiri wanasiasa wanapozungumza kuhusiana kwamba kuna mambo muhimu yazungumziwe kuhusiana na ufisadi, huwa ni kuyataja tu ya kwamba kuna Goldenberg, kuna Anglo Leasing na hayajatatuliwa, wakati ambapo mwasema huwa wanataja tu.
Very good, kwa sababu nyinyi mwapenda kusikia wakisema hivyo. Kwa hivyo na wao wasema kuwafurahisha. Kama sasa hivi kukianza kampeni kutakuja ardhi, wajua hii wa pwani lazima tuwezi kuwa squatter siku zote. Na nyi wa debe sasa hiyo. Mkishapana huo mnazi na nini ndio haya tena. Tumeelewana mpaka hapa eh?
Sana.
Kwa hivyo haya ni mambo ndugu yangu Mwanzia yataka makini sana wa pwani kufunguliwa vichwa waelewe, lakini madhumuni si chuki dhidi ya yoyote. Madhumuni ni kukujenga akili yako na hisia zako ili usichezewe. Kama mtu yuwaja akikwambia lolote, mwambie sikiliza, kuna kipindi kile Peupe, kuna yule Mwanzia na Stambuli, kwa hisani yako hayo yasemayo, kama waweza kufanya kama wale ukatuletea ushahidi, kwa jambo zuri sana. Tutoke kwenye daraja ya kuwa akisema fulani wewe wakubali tu, hata kama ni mzazi wako, baba, babu, nyanya, nani, mama, kwa hisani yako huna hata fotokopi hayo ulioniambia. Sasa kama haya si maneno ya Al Shifaa, si ya maneno ya Mwanzia, si ya Mwalimu Maguzo, si ya Bragen, si ya Stambuli. Kama kuna makosa ni kukuonesha wewe kwamba la, hizi habari ziko mimi pia zanishtua.
Na kufikia wakati jina la Mwiraria likitajwa, nafikiri kwamba kulikuwa na shinikizo baadhi ya hawa kuweza waliokuwa wametajwa kuweza kujiuzulu. Nafikiri baadhi wakaweza kujiuzulu wakati huo Ndakibaki, lakini kufikia kipindi hiki sasa wa Rais Uhuru Kenyatta, Mwiraria alikuwa yupo katika serikali.
Sasa hivi hayuko tena Mwiraria. Sawa.
Sawa.
Lakini hapa wakati wakizungumza si hii na nukuu tena. After lengthy deliberations on the floor of the House, the recommendations that the then Minister for Finance, Mr. David Mwiraria, be held responsible for involving the government in such an expensive fraudulent project with a company whose directors were unknown was expunged from the report following a successful amendment motion by the then Minister for Water, Miss Martha Karua.
Fikiri limeeleweka hapo.
Kwa hivyo kipande hichi kintolewa kwenye ripoti ya kina Uhuru Kenyatta na ya Auditor General kuleta na House in deliberate injadili lile jambo bunge wamfikia kuwa no atukuliwe hatua, lakini Martha Karua amekuja amemtetea kiasi cha kuwa kipande hicho kwenye ripoti kitolewe au kizimwe moto wake iwe hata vuguvugu halimo.
Kweli. Na nafikiri ya kwamba katika wakati wa kujiuzuru kwake alikuwa amekatalia katika wizara Mwiraria, na nafikiri kwamba kujiuzuru kwake kulitangazwa moja kwa moja katika vyombo vya habari. Nakumbuka vizuri kukiwa na shinikizo kina Moody Awori kujiuzulu. Nafikiri Rais Kibaki alitangaza moja kwa moja kwamba huyu bwana hayupo tena katika serikali yangu. Mambo mazito haya mtazamaji, bila shaka tunayaweka peupe kwa faida yako.
Mimi naleta kwenye okay, wanasiasa wamekata shauri kuzima ili jambo, sawa.
Naam.
Sasa kuna mashirika yasiyo ya kiserikali, watetezi wa haki za wananchi Mbona pia wamenyamaza? Ni sadfa, ni coincidence? Nataka anayetuangalia afikiri, ngoja ngoja, kweli kweli hawa wanasiasa waweza kuwa wanasikizana ili wazime wajishughulishe na mambo mengine, lakini kuna mashirika ambayo si ya kiserikali na hao waambiwa wanawekwa ili waweke serikali on toes, iwe kisigino cha serikali hakikanyagi chini, wako wakanyaga kwa vidole. Mbona wao pia wanyamaza, hakuna kumbushai mambo haya?
Changamoto bila shaka kwa civil society, na nafikiri kwamba wao pia kwa kiwango fulani huenda wanaogopa, manake mambo haya ni mazito Star, na mashirika kama yale pia kugusia mambo mazito kama haya kwa kiwango fulani wanaogopa kwamba huenda wakafungiwa, manake nataka kuamini kwamba vibali vyenyewe vya wao kuendeleza harakati zao hapa kama mashirika sio ya kiserikali, ni mashirika sio ya kiserikali, lakini moja kwa moja serikali inakuwa inayaingilia kwa njia moja au nyingine.
Very good, lakini sisemi mimi, ni vitu msema kama makosa. Sasa si Daily Nation mimi makosa yangu mimi kuonesha watu kwa jamaa, mliona hii Daily Nation na siku hii, hii ndio makosa. Kwani haya tunasema mimi na wewe si mambo tuyaonesha ili tusitiwe kwenye kona hiyo. Kwa hiyo ulikuwa wasema kama nani? No, ni kitu gazeti likitafutwa hata leo, hata askari wakienda kama wachunguza au intelligence wataambiwa naam, tarehe kweli tulitoa hili gazeti. Sasa sisi ni Al Shifaa, ni Mwalimu Maguzo, ni Jonathan, ni Stambuli. Tunajaribu kusema jamaa ya mambo mbona yatushtua hivi vitu hamkuviona nyinyi? Sasa raia mimi nawaelewa, nauliza haya mashirika yasiyo ya kiserikali, jamaa nyinyi pia hamuna kumbukumbu hizi?
Mambo ya kuweza kutafakari kwa uzito. Na jana tukagusia kwamba manake kwa kiwango fulani tunapozungumzia Anglo Leasing kuna mashirika ya kutoka Ufaransa na kutoka Uingereza ambao walihusishwa, na nataka kuamini kwamba nao alifanya ripoti yake. Uingereza walifanya ripoti nao, what were their findings? Wali recommend nini? Hakuna.
Na bado nauliza tena, unajua mimi na wewe vijidude vidogo mwanzia. Sisi tutajaribu kuuliza masuala yale magumu ambayo yapiga vichwa vya watu. Sasa na wale na anti corruption yao mnafanya kule Ulaya kwa huku, no corruption huku ngumu. Mbona hawashikilii zile kampuni kwa leo? Nyinyi mnteza katafunua Kenya, warudisheni watu pesa zao. Si ndio hayo nakwambia, maso wako waonesha Amerika, tupeni Marlene Catering. Mbona mjamtoa mpaka leo?
Na ni hela gani zile ambazo ulikuwa wazungumzia kwamba ziliregeshwa kupitia njia ambayo haijulikani kwamba
Ile ni yule Kamani alicheza cheza game ikawa zinrudishwa. Bado kuna mpaka barua walizoandika, proforma invoices. Ndio nikakwambia mbali na Anglo Leasing, mbali na Goldenberg, kuna Eurobond bado, New National Youth Service bado, Triton, kuna ile sakata ya makaburi, kuna Chicken Gate hatujazungumza, kuna Afya House, kuna hii KEMSA iliyopita juzi, kuna fighter jet scandal, watu wanunua ndege za vita, kuna National Cereals and Produce Board, mahindi na nini na nafaka nyingine, Grand Regency na Libya. Tuelewana Mwanzia?
Sana sana. Nafikiria kwamba you are jogging our minds, manake ni baadhi ya sakata ambapo kwa kiwango fulani kama sikukumbushwa, si tutaziona hizi za hivi karibuni kina KEMSA na
Ndivyo mlivyopikwa. Ndio sasa nakwambia hata si nyinyi raia wa kawaida, mashirika yasiyo ya kiserikali hawa lazima wana nyaraka, wana kumbukumbu. Mbona wao pia kimya?
Manake itakuwa ngumu sana kwamba twasema kuna bilioni 2 ambazo zapotea kila siku na kuna sakata ya KEMSA, eti tuseme hizi hela zinaweza kuregeshwa wakati ambapo hizi za kitambo hazijaregeshwa.
Hata hivi sasa hivi ya KEMSA waisikia kama hatuzungumzi mimi na wewe hapa, wasikia mtu ataja watu wote wako kwenye rais mwenyewe sema bilioni 2 kila siku.
Nafikiri mara ya mwisho kusikia masala ya KEMSA, rais alikuwa ametoa ultimatum ya kwamba ripoti ipeanwe, na kutoka toe ultimatum kama hiyo KEMSA haijazungumziwa tena. Yaani hivi ndio mtindo, ndio desturi, tutakuwa tunaishi hivi mpaka lini, Star? Yaani unajua Wakati mwingine utwacheka, lakini unajipata kwamba wajicheka, maanake ni mambo mazito yanasikitisha, na ndio nasema itakuwa ni mtindo wa maisha kweli, tutaishi hivi.
Sasa hizi ni zile sakata ziko kama kumbukumbu, waweza kuchukua ukarudisha. Nafikiri ndugu yangu Mwanzia ushanisikia mara nyingi nikizungumza kuhusu Physical Planning Act na nikachambua kwa mukhtasar kwamba hii ndio kanuni ya kubuni miji na mitaa. Right?
Sawa.
Physical Planning Act chapter 286 ya 2012 revised edition. Nataka kuangalia mambo ambayo nataka ya nukuu, sitaonyesha leo kwenye nini, nitaomba wale wanaotufuatilia wasikize twanukuu nini kwenye sura ya pili part 2 ambapo yazungumzia administration, mamlaka yale ya kutawalia mambo ya physical planning. Wanasema Director of Physical Planning and other officers. One, yani ni ibara ya 4 sehemu ya kwanza sema there shall be appointed by the Public Service Commission a director of physical planning and such other officers who shall be public officers as may be deemed necessary for the purposes of this act. 2, the director shall be the chief government advisor on all matters relating to physical planning and shall in addition perform such functions as are conferred upon him by or under this act. 3, the principal office of the director shall be at Nairobi, but there may be established such other offices at such places as the director may from time to time determine. Ibara ya 5 nasema functions of the director, kazi zake nini huyu mkurugenzi wa kupanga? The director shall, sehemu ya kwanza, A, formulate national, regional and local physical development policies, guidelines and strategies. Sera, mwelekeo na mikakati. Director atatunga, atabuni hayo. B, be responsible for the preparation of all regional and local physical development plans. Kwa hivyo kama tunataka Pakistani kwa upande wa baharini kuwe na mtaa, huyu ndio atapanga.
Naam.
C, from time to time initiate, undertake or direct studies and research into matters concerning physical planning. Advise the Commissioner of Lands on matters concerning alienation of land under the Government Lands Act, Cap 280, and the Trust Land Act, Cap 288, respectively. Pataka kufanywa kitu sasa, ikiwa ni public land utasema, kama ni trust land hasa utawashauri wale unaambiwa uwashauri kwa mujibu wa cheo chako. E, advise the Commissioner of Lands and local authorities on the most appropriate use of land, including land management, such as change of user, extension of user, extension of leases, subdivision of land, and amalgamation of land. And F, require local authorities to ensure the proper execution of physical development control and preservation orders. Kwa nini nakusomea hii? Kwa sababu unaona hizi Anglo Leasing, Goldenberg twataja, lakini we jaribu nakusomea hizi kwa sababu ujaribu kufikiri kutoka 63 mpaka 2021. Lao ni mtu ana cheo hichi na hivi mitaa yetu kila miji, Kisumu, Nairobi, Nakuru, Turkana, yanavyobuniwa kiholela bila kufuata kanuni hii, waona hawa wankula ngapi?
Huo ni ufisadi wa hali ya juu.
The director may delegate in writing any of his functions under this act, either generally or specially, to any officer appointed under section 4 in brackets 1, and may at any time revoke or vary Such delegation. Sasa nataka kwenda kwenye Liaison Committee sura ya 3, part 3. Establishment and composition of Physical Planning Liaison Committee. Muhimu sana hii ndugu yangu. Ibara ya 7.
Naam.
Establishment of Physical Planning Liaison Committees. There shall be established the Physical Planning Liaison Committees in accordance with the provisions of Section 8. Section 8 sasa yaja. Composition of Physical Planning Liaison Committees. Sikiza majina ndugu yangu Mwanzia na mnaoniangalia, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa ume, Waislamu na wasio Waislamu. Nataka mtafakari na sisi pamoja. Hivi mitaa inavyobuniwa hivi, hakuna mpango, mara nyumba hii ukitaka kukata huku isha kuziba kitotoro chako. Sasa sikiza mpango wenyewe ni vipi. The National Physical Planning Liaison Committee, hereinafter in this act referred to as the National Liaison Committee, shall consist of the following members. 1. The Permanent Secretary, who shall be the chairman.
All right.
The Director, who shall be the secretary. The Permanent Secretary for the time being in charge of the provincial administration. The Commissioner of Lands, the Director of Medical Services, Directors of Surveys, the Director of National Environment Secretariat, the Director of Urban Development, Director of Housing, Director of Agriculture, Director of Industry, the Director of Education, the Director of Water Development, a Chief Engineer, Roads, Minister of Public Works and Housing, the Director General of the Kenya National Highways Authority, the Director General of the Kenya Rural Roads Authority, Director General of the Kenya Urban Roads Authority, the Chief Architect, Minister of Public Works and Housing, and a registered physical planner in private practice duly appointed by the Minister on the advice of the Physical Planners Registration Board.
Hiyo sasa ndio kamati ya liaison
kitaifa. Kwa hivyo mtakavyopanga, sija kueleza wale ambao wako district level, provincial level. Kwa hivyo ikishapita district level, ikija provincial level, ikifika huko yapambana na hawa. Sasa ukiwajua na wale wako district level, kwa mfano each district physical planning liaison committee shall consist of the following member. Kwa mfano Mombasa County sasa. County Commissioner. Hapa wakati huu ni district commissioner who shall be the chairman. District Physical Planning Officer who shall be the secretary. The clerk of the county council, district lands officer, district surveyor, a representative of the Kenya Rural Roads Authority, the district education officer, district agricultural officer, district water engineer, district community development officer, district public health officer, the clerks of all urban and town council within the respective district, the chairman of town planning and works committees of all local authorities in the respective districts, the district environment officer, district social development officer, district architect, and a registered physical planner in private practice duly appointed by the minister on the advice of the Physical Planners Registration Board. Kisha kwenye ibara 4 ya each municipal physical planning liaison committee. Kwa hivyo ili kuje mtaa eneo fulani waona daraja ambalo ngazi mpaka upande upite.
Na wote wako katika ofisi za umma. Na nafikiria kwamba ingekuwa vizuri Star ya kwamba ile picha ukawa kunionyesha hapa siku nyingine ya namna ule mlingoti, that post ya stima, namna imepita katika roshani, katika balcony. Nafikiria kwamba ingekuwa nzuri sana kama tungeionyesha hapa kwa faida ya mtazamaji, na nafikiria kwamba ikiwa kesho tutapata muda.
Mimi na Bragan, mimi nataka Bragan tuchukue kamera, mimi nitamtembeza. Nimuoneshe barabara, nimuoneshe mitaa, nakwambia nyumba yani hapa kwa hapa, yani waweza enua mguu ukaingia balcony ya Mwanzia ukaingia ndani ukafanya utakavyo ukarudi kwako. Na wote hao wala mishahara, wote hao niliokutajia.
Yaani kuweka gumosi hivi pili inaingia.
Hakuna kuweka, yani hakuna nafasi. Roshani hii, balkoni hii na hii zingusana.
Ah.
Nataka uweko, tutakwenda pamoja. Takuonesha mahali, wacha ile chuma hiyo unaona impita kwenye roshani hapo.
Niliona.
Takuonesha mahali kwenye ngazi ambapo kuna tundu tundu za kupitisha upepo. Hata mtoto mchanga aweza kuja akashika main line ya stima hivi. Akafa hapo hapo. Sasa alafu nikuulize, hii inakwambia ni physical planning. Sasa kuna building code ambayo iko kwenye county, ilikuwa ni ya municipal. Hiyo wewe utawacha futi 3 na wewe futi 3. Sasa alafu tutembee tuangalie Visauni, Majengo, Old Town, Likoni, wapi imfuatwa kanuni hizo? Na mbona watu bado wala mishahara? Sasa kwa nini? Kwa hivyo ndugu yangu Mwanzia, twarudi pale pale. Nyinyi wakubwa wa serikali hamjui, nyinyi mashirika sio kitu serikali hamuoni. Kwa ninyi mwaishi wapi? Toronto, hamuko hapa. Sasa lakini nyinyi raia, ni nini kiwafanya mlemae vichwa hivi? Kwa sababu hakuna mtu yuwawafungua kwa wajua kikanuni huyu wa kukosea. Ndio pale unaona kukiungua gari ya fire haipiti sehemu fulani.
Haiwezi.
Sasa mbakia watu kana watu wa gari ya fire, kumbe hao wanashindwa kupita kwa sababu gari kubwa.
Ambapo kitambo ilikuwa rahisi sana.
Kanuni zaeleza lazima ufanye hivi. Sasa mzungu ilikuwa ukitimba msingi yuwaja physically. Umtimba sasa futi ngapi hapa hapa, yuwapima, yuwakutilia saini.
Biko niko wapi? Biko niko wapi? Yaani siku hizi hata mambo ya biko
Ukimwaga kokoto yuwaja tena. Umwaga sasa, atakueleza kwa hiyo sasa utaziwacha wiki 2, utakuwa zimwagia maji kila wakati. Mpaka ushasimamisha nguzo, mpaka sasa yeye ndio sasa kutilia saini kwa ya hii mpita sasa. Sasa hivi ni kinyume. Sasa hivi karatasi zako zote wewe nipige mimi kitu fulani nitakuletea home. Mambo utamwaga kokoto, ukumwaga shauri yako.
Ufisadi huo. Nafikiria kwamba mtazamaji, ikiwa unajumuika nasi kwa sasa, takribani dakika 25 ndio zinakatika baada ya saa 12, muda unazidi kuyoyoma upande wetu, ama kwamba tunaenda kuhitimisha kipindi katika dakika si nyingi zijazo. Nafikiria kwamba tunaweka mambo peupe hapa, masala Anglo Leasing kutoka jana, namna tunavyotiririka nayo leo. Nataka kuamini kwamba kwa kiwango kikubwa umeweza kufaidika na kupata taswira kamili haswa tunapozungumzia Anglo Leasing tunazungumzia kitu gani. Vyema, nafikiri kuna wale ambao katika streaming yetu, manake we are streaming live katika ukurasa wetu wa Facebook. Mtazamaji, ukurasa wetu wa Al Shifaa TV Online Kenya. Na kumbuka katika kipindi hiki kufanikisha huwa niko na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, nami huwa niko hapa anaitwa Jonathan Mwanzia. Muhammad Hassan anasema kwamba Sheikh Abu Awadh awa huwa wajui kile wanachofundishwa na baba yao tu, hawana akili ya kupambanua, kutathmini matukio isipokuwa kile wanachofundishwa na kutakiwa kukijua, na wakijaribu kuwa na fikra tofauti, basi baba yao huwa anawaruka kuwa si watoto wake kama anavyofanya kwa wanawe wengine. Okay. Kwamba nafikiri Muhammad Hassan anajaribu kupigia pondo lile swala ambalo umesema kwamba tubadilike kifikra kwanza. Nilipotaja kwamba huenda tujawezeshwa kifedha, ukataja kwamba Mwanzia si kifedha, lakini tunapokuwa na kuzinduliwa kifikra, basi kule kuwezeshwa kifedha kutakuja kwenyewe bila matatizo yote. Na nafikiria kwamba ndicho anachojaribu Muhammad Hassan, maana kwamba hivi star wakati ambapo tuna manake wale ambao tumeweka kama wawakilishi kama ulivyotaja, wao wanapendezwa sana na ni kama washa tusoma sisi ya kwamba sisi twafurahia lile ambalo wao wanatufunza, lakini pindi tu tunapokuwa na fikra tofauti na wao, ndio nafikiria kwamba pale tatizo linaanza.
Mimi nikupe changamoto Mwanzia, nishakwambia, lakini wewe pia wasawa haraka. Mimi nakupa ruhusa kwenye hii Peupe, mimi sitakuweko.
Naam.
Alika mtu yoyote wewe wapenda katika hawa wawakilishi wetu, alafu njoo utathmini na yeye BBI, lakini mwache yawe iwaisome.
Alafu
utamjua tu. Ndio nikakwambia kama maneno kuyatamka uwezi kuyaelewa, utayaelewa kweli.
Ajabu sana. Muhammad Hassan anarudi akisema mambo ndio kama hivyo mnavyoyasikia, muyasikiavyo. Kumbakia nini tena kama si volcano iliyovumilia muda mrefu ilipuke tu. Muhammad Hassan, eh?
Athman Ali nafikiri ujumbe wake kuhusiana na masala ya pombe la mnazi, kwamba sisi tuoneshwa kwamba mnazi ni rasilimali ambayo itatusaidia inapokuja katika tembo la mnazi, lakini hatuoneshi kwamba kuna yale makuti, mbali na kwamba tunaweza kuyawekeza bila shaka katupatia ngayo stara, lakini hatuambiwi kuhusiana kwamba na toothpick hizi ya kwamba zinatokamana na nini na hivi vifito.
Mnazi hakuna kitu waweza kutupa.
Hakuna.
Mimi nimekwenda Bangkok nafikiri 2006 hivi au 2008.
Bangkok. Alright.
Thailand.
Thailand.
Wiki 3 hivi nimekaa. Ona yale makumbi yale mwachukua tuseme mawashia moto ya mnazi.
Mama zetu wanapenda sana kuyatumia katika mapishi.
Sasa kule yapigwa kama msasa hivi ya ng'ara, alafu yapakwa varnish, yatengezwa lampshade.
Okay.
Ona kifuvu hichi. Ukatwa design kama ni kopa vile au jani, alafu likatiwa silver lining au dhahabu kwande, ikauzwa kama kilakti. Yaani ukishika au kipuli kaonyeshwa ni kifuvu cha nazi hicho. Sisi kwetu lao waja wale waweza nunua vifuvu vingi sana kwa meli wakabeba kwao.
Na ni nchi ambayo imebarikiwa kwa mti wa mnazi, sio?
Design yani mpaka kiatu chaweza katwa kile kifuvu kikatwa kama jani hivi nini kikawekwa kwenye kiatu kama vile mnavyofanya sandals hapa Mwembe Kuku, lakini kifuvu. Mti wa mnazi ile trunk lake lilokatwa lile likatengezwa bridge huko na huko likafungwa na kamba au waya hivi, ikawa watu wavuka waenda za upande wa pili. Thailand, yani wewe ukitaka kuona kauri hizi, kauri sisi tuwatezea kule zatengezewa vitu vya kuwekea cheni zako za dhahabu. Zamani ilikuwa kwa hapa Mombasa, frame za picha zatengezewa kauri hizi.
Kweli nimewahi kuona documentary fulani kuhusiana na Thailand, Bangkok, na kweli kwa pendeza
Wacha kuona
na namna yani maisha yalivyo rahisi.
Sikiliza Mwanzia. Kutoka saa 11 tukianza kipindi, kama ni Thailand saa 11, watu wale ambao wamepita umri wa miaka 45 kwenda juu huwa wana nafasi kama hii tuliokaa mimi na wewe. Hii ni mtu mmoja, alafu nafasi kama hii huko mbele wa pili, wa tatu, along the pavement yote ndio 24 hour economy. Vijana ambao hawajafika 45 wafanya makazi kwenye maofisi ya serikali nini ni vijana. Ukifika 45 kwenda juu wapawa pesa na serikali ambazo utarudisha ni kama revolving fund. Kwa hivyo uanze biashara, you have that chance ya kwamba utakaa kwenye pavement hicho kipande, sasa hivi utakuta ushajipanga na ndio mpaka asubuhi. Lakini 11, 12 ukija saa 1 asubuhi, yani waweza tafuta pale jana ununua kitu ni wapi, hakuna kitu tena, watu kweupe, wala huwezi kuta hata kipande cha karatasi.
Ndiona inapokuja katika mapishi wako na soko lao kubwa kama soko la Kongowea ambapo ni vyakula tu mapishi usiku kucha.
Sasa hapo wacha hata hiyo. Kuna jisoko moja, floor moja, yani kama ni suruali ni suruali tu. Jeans nini hizo ziko hiyo floor moja. Alafu hii ni ya mboga tu. Hii ni furniture lakini bamboo tu. Yani wamejipanga. Masuala ya treni kama hivi hakuna cha kuweka watu. Wewe ingia fanya kidole chako hivyo ipanda treni. Pesa zao waziita baht. Baht moja kama shilingi 2 za hapa wakati huo. 24 hours economy. Alafu wana mahali waita Middle East hapa. Sasa hapo ukitaka vyakula cuisine hizi za Kiarabu, Misri, Iraki, hapo.
All right. We.
Kweli na mimi pia nilifanikiwa kwenda Qatar wakati mmoja kikazi, na nikaona kwamba namna wamejipanga inapokuja katika yani soko kubwa kama vile Kongowea, lakini unapata kama unavyosema cuisines, yani iwe ni chakula cha Kikenya, utapata chakula kutoka Masri, chakula cha Kiiraki, chakula cha Kiafghanistan, yani wamejipanga vizuri. Kuna Abu Awadh ambaye anasema kwani hao wakubwa wajui kitu, hawasikii na mbona anasema wako kimya, wamekazana na BBI na huku tunazo uchumi pwani yetu. Nafikiri Abu Awadh alikuwa anajaribu ku shajisha hata zaidi swala ambalo ulikuwa umezungumzia kwamba hizi ni scandals ambazo zipo, ni sakata kubwa, lakini utapata kwamba sisi tumepumbazwa na maswala ya BBI kwa hivi sasa. Ali Sharif Abdallah Tahir anasema salamu alaikum, tuko pamoja.
Waalaikum salam.
Abu Awad bila shaka yeye yuko Kingdom of Saudi Arabia, anasema anafuatilizia kipindi.
Shukran.
Yahya kama kawaida bila shaka El Mukhtar anasema ahlan wa sahlan. Amina Mwanzia na wategea jioni hii peupe. Asante. Omar Muhammad asema chendacho kwa mganga akiregei. Naona kwamba sakata hizo tumeliwa hela sisi kama walipa ushuru, hela zetu zimeliwa, sasa zinkwenda kwa mganga haziregei.
Lakini hajaona kama mganga sengine uzirudisha yeye mwenyewe. Yategemea tu na wewe.
Tegemea ni mganga wa wapi pia ama.
Wengine huwa hata si waganga, lakini wajua ni kama yale yale, usione kila mtu amvaa koti jeupe kwa na daktari, wengine huuza nyama.
Alright. Ragishna, asante sana Ragishna baby za sema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yupo katika kipindi. Tumesalia mzee wangu na dakika tuseme kama 15 hivi tuweze kuhitimisha kipindi.
Mimi nitaka kugusia jambo ambalo sasa hivi nimelisikia kutokea sana baadhi ya wapwani hivi wakawa watiana vumbi na wapwani wenzao. Yaani kuna wapwani wajisikia wao wapwani zaidi. Ikawa kama mimi sasa nitoke Mombasa nende Tiwi niwaoneshe watu wa Tiwi kwa bana, hapa si kwenu, kwetu sisi. Sasa yatokea baina ya wapwani. Sasa hivi kuna mivutano sana sehemu ya Witu huku.
Katika kaunti ya Lamu.
Watu wanajaribu kusema kwamba Witu si ya wale walioko pale. Na hata Waingereza walikuwa hawana haki yoyote pale Witu waliokuja kufanya, sababu walikuwa wajua ni German Protectorate. Lakini mwanzia huwa inasikitisha sana, ni kama vile nikisema kuhusu mwambao wa pwani. Kwa ukishaona karatasi mbili tatu haimaanishi hivyo ndivyo ilivyo. Jaribu kufanya utafiti kwanza, upate kupata mapana ya lile jambo kabla hujazungumza.
Sana.
Appendix number 9, Settlement of Witu, na nukuu. Terms of Peace signed 25th January 1891. Be it known that the people of Witu have sued for peace and pardon from the great English government for all the evil that they have done, and the people of Witu promise to obey any future orders whatever that the great English government may issue with regard to the territory and state of Witu, and they will not oppose any measures whatever that the great English government may consider it advisable to adopt in this matter. And it is understood that honorable treatment and subsistence, vide memo attached, will be accorded to Fumo Omari and his relatives. And when this paper has been signed by Fumo Omari and the people, all war and fighting shall cease, and the people of Witu have permission to go where they please and attend to their business. And every person in Witu who stole or seized the property of Europeans shall return it forthwith. But certain people who have done very bad things and whose names are given to the envoys will not be pardoned and are not included in this general pardon. It is agreed that the amount of subsistence allowance to be accorded to Fumo Omari shall be fixed by the Imperial British East Africa Company and shall not exceed a maximum payment of rupees 4,200 annually, such payment being made Conditional on his good behavior and for nominal services to be rendered by him to the company. The subsistence allowance to be limited to the life of Fumo Omari himself. Hiyo ni lini? 25th January 1891. Wewe ukija mahali hapa 1900 huwa wanionyesha mimi vishindo. Sasa je, nikikupa mtiririko wa watawala wa pale kutokana na hii mambo ya Fumo Omari, ilitoka wapi mpaka wapi? Bado wewe waweza kuja ukajidai hapa ni kwenu.
Ndio nafikiri ni yale mambo tumekuwa tukiyazungumza, ukisema kuhusiana na Mswahili na yule ambaye ni Mijikenda. Nafikiri ni mambo umeyazungumzia sana kwamba sasa huyu Mwarabu amempata nani? Kwamba ikiwa atasema huku mkwao, huu Mswahili na Mijikenda walikuwa wapi? Na tumemfuata sisi kule.
Sasa ubaya ni kwa wewe leo kuchukua mimi tuende kule, ulipopatana na huyu wewe pia ukanipiga mimi vita kana kwamba usahau mimi ndio alikuwa mwenyeji wako.
Kweli.
Sasa ndio haya yanayoendelea haya. Wewe umekuja nikakukaribisha Mwanzia kaa kwa pale. Alafu nikakwambia leo vile tumezidiwa, Mwanzia kuna jamaa kule mahali fulani, wewe humjui, nikakupeleka.
Twenzetu.
Tu wewe ulipokutana na yule, wewe ulinigeuka mimi sasa, ukawa wewe na yule ndio mlinizaa mimi.
Ajabu.
Sasa huu ni ufisadi upande mwingine, wajitolea kusema urongo ambapo huna ithibati, huna ushahidi kamili.
Upande mwingine.
Ukija ukitolewa ushahidi, jasho litakutoka. Na sijui kwa nini baadhi ya wapwani wana
Na hawapendi ukweli.
sijui kwa nini basi ndio nakwambia usende usipige kifua, kwa sababu ona sasa kotini mimi naweza kutolea kipande cha karatasi kama hichi Mwanzia, nikakwambia tafadhali, tena kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, kwa Mwanzia, kwa sani yako hapa paka hapa, soma kwa nguvu. Sasa unajua kwa vile wewe utakiangalia mwanzo, ukisomi moja kwa moja unaona leo sijakuwa ni mtego. Sasa ukikiangalia kwa siri pia itabidi ushikwe na kigugumizi ndio usomi kabisa. Sasa na mimi nitamuomba hakimu kwa tafadhali muombe asome. Hakimu akikwambia Mwanzia, can you read it please aloud? Sasa wewe utamjibu nini? Na ushaona kwamba lo, mimi nilikuwa ninatia makosa, kumbe hichi kitu hata hakinihusu. Na ushaambia jamii yako yote, washajipanga paka kwa pesa, kwa hali na wako tayari kufa wao. Kumbe wewe kitu si chako, lakini wao waamini hakuna ajuae kama wewe. Sasa ukuja pamoja na mtu ingawa ajua mengi, ankupiga karatasi tu kama ushahidi, nyaraka hii, hebu isome hii. Waraka huu tu, hebu usome kwa nguvu, mahakama ikusikie. Sasa ni kama hayo tunawafanya kuhusu Anglo Leasing. Naona sasa tuwatoa nyaraka kwa no, si mimi. Standard wanasema hivi, Nation wanasema hivi. Sasa je, ilikuwako hii kamati ya bunge? Na kweli Martha Karua ulitetea Mwirari asiguswe, iondolewe kwenye ripoti. Alafu je, sasa mko kwenye mamlaka ni vipi kuhusu hizi pesa? Lakini kuwalemea nyinyi pia ni makosa tu. Nyinyi mashirika sio ya serikali, mbona mambo haya hamgusi tena? Au mfadhili aleta pesa ambia mzungumzie ukimwi tu basi.
Mohamed Hassan anasema napenda kuipongeza Al Shifaa Star na Mwanzia kwa juhudi zao za kutufikishia kipindi kama hiki.
Shukrani.
Anasema lakini pamoja na pongezi hizo pia napenda kumwomba Mheshimiwa Mwaguzo kuchukua hatua nzuri za kuwapa ruksa wanahabari wetu hawa waweze kwenda kuchukua footage inayohusiana na mambo haya yanayozungumzwa. Anasema Mohamed Hassan kwamba itasaidia pakubwa katika kuyaelezea haya hasa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye kura ya maoni ya rasimu ya marekebisho ya katiba. Anasema asante sana tena. Alafu anasema alafu Mwanzia naomba uwe unazisoma. Alright, sawa sawa. Nitaweka tu ujumbe wake namna ulivyo, unazisoma statement zetu kikamilifu, maana tunatumia lugha ya mafumbo kwa kuzingatia tahadhari ya uwepo na uendelezi wa kipindi. Wanaoelewa wataelewa. Muhammad Hassan hapa Stana nafikiri kwamba katika Maadili ambayo yanatuongoza sisi kama wanahabari. Mama Hassan, usione kwamba jumbe zenu huwa sizioni, wakati mwingine hata Star nafikiria kwamba huwa anaelewa, manake baadaye yeye huenda akazipitia hizi comments zenu akaniambia, lo, Mwanzia bwana, ile comment ulifanya vizuri hivi kutoisoma yote. Kwa hivyo wakati mwingine Muhammad Hassan nasi muweze kutuelewa kwamba kuna maadili na professional code of ethics ambazo bila shaka zinatuongoza. Kwa hivyo as much as kuna mafumbo huenda ukatwaliwa ukaambiwa, ehe, wewe wajua wazi hili ni fumbo la maanisha hivi, na kwa nini ukaliweka hewani na limechangia katika hili. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni kuwa tuna ule usawaziko, lakini hata hivyo asante sana Mama Hassan. Swale Ali anasema asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Anasema watching from Taif, Saudi Arabia. Anasema Allah awape bila shaka umri tawil.
Sote ndugu yangu, sote,
Star. Asante sana Swale Ali. Sasa naona kwamba muda ndio huo jamani, umetupatia kisogo, yani muda unakwenda mbio wakati tuna mambo matamu kama haya, na nafikiri kwamba pongezi zaidi kwako kunipambia kipindi kama hiki na namna ambavyo wewe umejitayarisha na ithibati unazotupatia, bila shaka nafikiri kwamba zaidi pongezi zote unazistahili katika kuhakikisha kwamba kipindi kama hiki kimeweza kufanikishwa.
sote, sote ndugu yangu Mwanzia. Shukran,
Asante.
shukran sana. Mimi pia nakupongeza kwa kuweza kuandamana nami wewe pamoja na wale wanaotuangalia, na pengine nisisitize jambo, najua kuna wengine hamutii alama ya kupenda hichi kipindi wala si kwa kuwa hamukipendi, wengine mwapenda kuwa kando, mwangalia na mwanufaika, mwapata faida, lakini hamwezi kujitambulisha. Nafikiri ndio lugha mwafaka, munyamaza. Tunajua watu wengi sana bara Arabu, magharibi huku ghaibuni, mwasema bara Ulaya, sehemu tofauti iko na ndugu sasa hivi watu angalia wake kwa waume, watu wazima, lakini hawezi like wala na si kwa sababu wachukia, apenda ile kukaa kando tu awe wanufaika, yeye apata manufaa ya kipindi na hajitambulishi, lakini natambua hilo.
Asante.
Kwa hivyo nawashukuru na nyinyi pia. Jambo ambalo nitawataradhilia kwa hisani zenu, waelezeni watu wengi ili tuweze kujumuika, tuwe wengi na tuweze kupata faida kutokana na mazungumzo. Na kama unavyotuona, hatupendi kukejeli mtu wala hatuzungumzii personalities sana, tunazungumzia issues. Hubidi tu saa nyingine mtu atajike kwa sababu ndiye muhusika, lakini hatulengi mtu moja kwa moja. Na maana hii yote ni kwa sababu tunataka funguana akili ili tuweze kuwa na misuli na nguvu kwenye akili kuweza kutukua mambo mazito bila ya kuyageuza yawe yataleta chuki au nini. Twaelimishana tu, kwa sababu jamii yoyote ambayo ina taarifa, ina ilmu kuhusu mambo yake, aidha ya kitarikhi, ya kijamii, ya kiafya, ya kielimu, ya kimichezo, ya kitamaduni, dasturi, then ni jamii ambayo iko hai na si rahisi kuipeleka utakavyo. Itabidi yo yenyewe ile jamii hiyo yaweza kujumuika wao wenyewe, ambao ni hatua itakayofuata baada ya kuelimishana, ili tuweze kupanga mikakati na mipango ya namna gani tutaweza kusimamia mambo yetu sisi wenyewe bila kutukanana na mtu, bila kupigana na mtu, bila kuwekeana hata chuki na mtu. Na hili ndilo lengo, kwamba mwamko huu uwe si kwa sababu tutakaridhishana mimi na wewe, ni mwamko ambayo kwa kiwango kikubwa tutatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, tukiamini kwamba kama hakuridhika yeye hatuwezi kufaulu, na tukishikilia kamba hiyo ya kwamba Mwenyezi Mungu uwe radhi na sisi, basi yeye, nasema kila siku, yeye Mwenyezi Mungu kupitia sisi ataleta yale mageuzi yanayotakikana. Mimi sina la zaidi, shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Shukrani zangu kwa wakuu wa idhaa, wakurugenzi, hususan ndugu Mwalimu Maguzo, ndugu yangu Bragan yuko upande ule mwingine, yeye ni kwenye mitambo. Haya yote yanakuwa kwa sababu yake kuweko pale. Mwenzangu hapa Jonathan Mwanzia, lakini ziada zaidi ni nyinyi ambao mnaacha shughuli zenu na kuketi mkitusikiza kwa kuamini mtanufaika kwa namna moja au nyingine. Tuombeane Mungu, kwa sababu na sisi ni wanadamu, si malaika, si mitume. Kama twakosa, mtuilie radhi katika kuzungumza kwetu, pengine twasema mambo ambayo hamutaki tuseme, lakini hatusemi kwa kuwa twataka kukuudhi. Kwa hivyo utuilie radhi, Utuombee Mungu atuondolee tusiwe twakuudhi kila mara. Tuombeane Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa. Tukutane tena kesho, pia ni siku. Mimi nakutakia jioni njema na usiku mtulivu ambao hauna bugdha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana, shukran Star Gresa Akumu, asante kwa kufuatilizia kipindi, na kina Ragishna ni kati ya wale ambao bila shaka wameweza kutundika likes zao mwisho mwisho wakati tunamalizia kipindi. Mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia, sina la ziada. Kesho ni Jumaa, nafikiri kwamba itakuwa ndio siku ya mwisho kama tulivyoratibiwa inapokuja katika kipindi hiki Peupe. Kila juma huwa ni siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hivyo kesho inshallah fanya miadi na sisi kuanzia saa 11 mpaka muda kama huu, ikiwa hivi sasa takribani kama dakika 10 hivi zimesalia kuweza kugonga saa 1 kamili jioni. Usiku mwema, kwaheri kwa sasa.